Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ebane, leo ndani ya MCL Digital tumepata mgeni kutoka Rockstar Music, Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz, Dimpoz kwa Pose. Tumepiga naye story na hivi ndivyo ilivyokuwa alipotimba ndani ya studio za MCL Digital. Ommy Dimpoz, wasanii wengi wakubwa wanapenda kuambatana na mabouncer sehemu zozote wanapoenda. Wewe uko kivyako, sababu haswa ni nini?
Kama huku Mwananchi ningekuwa mnapiga watu ningekuja nao. Lakini kwa sababu hii ni sehemu salama, nimekuja kuonana na ndugu zangu. Manake waandishi wa habari na wasanii tunaishi katika industry moja, tunategemeana. Sasa ni mabouncer wa nini ndugu yangu? Kwa hiyo kwanza mimi binafsi yangu huwaga sina huo utamaduni, sijawahi kutembea na mabouncer, kwa hiyo ndio maana umeona nimekuja tu mimi mwenyewe. Tena hata siku nyingine ningekuja mwenyewe kabisa. Kwa hiyo ni hivyo nafikiri.
Ommy, ni kitu gani cha kwanza kabisa kufanya unapoamka asubuhi?
Sometime wewe unaposema naamka asubuhi, mimi sometime nalala asubuhi. Kwa hiyo nikifikiriaga nafanyaga nini, inategemea kiukweli. Kama na ratiba ya kuamka asubuhi, nitajitahidi nilale mapema, japo inaniwia vigumu pia ulalaji wa mapema, lakini nitajitahidi nilale mapema, labda kama na program kama hii interview ya asubuhi, yaani chochote tu ambacho nahisi kwamba labda kusafiri sometime, labda na ndege ya asubuhi au whatever, safari ya asubuhi, na ndio naweza kuamka mapema nifanye shughuli zangu, because hata mazoezi huwaga nafanya jioni. Kwa hiyo na kitu kingine shughuli mfano kama mambo ya kazi, naendaga studio mara nyingi session za usiku. Kwa najikuta kumaliza, naweza kumaliza saa 8, saa 9, saa 10 sometime. Kwa mpaka nikija kulala, nikija kuamka late. Kwa pia naangalia kama kesho sina program ya kuamka asubuhi, ndo naweza kwenda session ya usiku sasa studio, kwa sababu najua kesho sina kitu cha kuniamsha asubuhi. Hiyo nikiamka cha kwanza kama unavyosema, mimi hata nikishtuka usingizini, simu. Yaani hiyo nafikiri imetuathiri watu wengi sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hiyo ni kawaida yangu kabisa. Mpaka sometimes naamua simu naweza kuwa nazichaji sitting room. At least nikiamka, yani nikishtuka hata kidogo, hata kama nataka kwenda kidogo short call, inabidi nisishike simu. Nikiishika italia tena muda mwingine. Kwa hiyo ili nipumzike vizuri, simu naweza kuziacha sitting room, alafu mimi ni chumbani, hata nikishtuka nitatafuta tena usingizi nilale tena. Lakini mara nyingi na mimi nimeathirika na huo mtindo wa kuamka na kushika simu.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama ulikuwa ufahamu na kufahamisha, Ommy Dimpoz ana project mpya iitwayo You Are The Best. Ommy, production ya nyimbo hii both audio na video umefanyia wapi bro?
Wakati nimerudi kwa ajili ile kurudi, nimemaliza maliza mambo ya hospitali na nini. Unajua management yetu ya Rockstar, kulikuwa kuna safari ya kwenda Muscat, Oman kwa ajili ya show ya Alikiba, lakini mimi nilikuwa nataka kupumzika, sikutaka kusafiri. So kiushauri wakasema, because sasa hivi unajua ukikaa ndani pia bado ile hali, unajua unapokuwa unaumwa, ili kuheal, ili kupona lazima kidogo pia uanze kujichanganya, kuanza kurudi kwenye shughuli zako taratibu kidogo, hata ile mentality inaanza kurudi tena upya, kuona kama uko sawa sawa. Sasa nikawa nimezungumza na manager yangu Seven, akasema, Ommy, unaonaje kama tukienda wote Muscat? Because najua utakuwa tukiondoka hapa tunakujua utaanza kukaa kaa ndani, mara utaanza kusikia huko mbavu zinauma mara nini. Kwa hiyo at least twende tutakuwa kule pamoja na nini. Alafu akaniambia Ali atakuwa anafanya show na nini na nini, na kuna kazi zingine atakuwa anafanya pia. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kwa hiyo wakanifanyia mambo ya visa, tukaongozana wote kwenda Muscat. Kwa hiyo tulipofika kule, na mimi sasa nika suggest, nikasema kwa nini basi na mimi nisishoot kama kuna opportunity ya kushoot, kwa nini na mimi nisishoot?
Kwa hiyo ndo tuka decide nika shoot video because tulisafiri na Anskana director pamoja na director mwingine anaitwa Bosco from Kenya. Kwa hiyo tuka shoot video na nini, lakini kuhusu cost, the good thing tumefanya na madirector wa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ukitaka hata cost ni easy tu kumpigia Anskana kumuuliza bwana video unashoot shilingi ngapi. Kwa hiyo ni zile zile cost fulani, lakini kuna pia cost ya kumtoa Tanzania. Kwa unajua umeshamtoa nje ya ofisi kidogo, haiwezi kuwa sawa na mtakavyofanya hapa nyumbani, lakini si gharama za kutisha sana. Alafu ukiangalia kama video location hii inaitwa Muscat Bay. Tulikutana na jamaa yetu mmoja kule anaitwa Faisal, ambaye Faisal alitusaidia kuorganize mambo ya location na nini, na kuna kampuni wanafanya inaitwa Jabal Sifa na Muscat Bay wakatusaidia, ndo tukashoot kwenye hizi location zao. Ni sehemu ambayo pia tulikuwa tunaishi hapa hapa. Uzuri ni nchi ambayo ina locations nyingi za kushutia, kwa hiyo pia hiyo haikuwa na cost kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu fulani hivi ambavyo tulipata kama sponsors ambao walitusaidia kwenye kuweza kupata urahisi wa kushoot. Kwa hiyo kama msichana huyu ni wale tu mamodo ambao wapo kule. Kuna mtu mwingine anaitwa Bin Ali alitusaidia kwa ajili ya kumpata msichana na kuorganize, na kuna msichana mwingine anaitwa Yasmin pia alitusaidia. Kwa hiyo kila kitu kikawa kiko perfect.
Ommy, unaonekana wakishua kweli mshikaji wangu.
Wakishua? Si kweli. Si kweli. Mimi bwana, maisha yote unaona mimi nimeishi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua msanii kama msanii lazima uwe na muonekano. Kwa sababu ndo kazi yako inakuuza. Umeelewa? Lazima na wewe ujiuze. Huwezi ukaenda sehemu, Ommy unafikiria hii tangazo tukulipe shilingi ngapi? Umeona? Unaona milioni 100. Jamaa kwanza anza kuangalia pale milioni 100. Kicheki akipiga hesabu anaona shati lenyewe la 2000. Hii milioni 100 unaifanyia nini? Au ukipewa unazichimbia chini. Kwa hiyo lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, pengine watu hawajui. Kwanza mimi mamangu alifariki niko mdogo na miaka kama niko standard 3, nilikuwa darasa la 3 wakati anafariki. Kwa nikalelewa upande kuna mama mdogo na nani. Sasa unajua yale maisha, ada unafata kwa mjomba, mjomba akuungie kidogo uende kwa shangazi. Yaani unakuta familia nzima imekusomesha. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hata kuishi wakati ukienda kufuatilia huko ada kwanza unapigwa kama wiki hivi, tulia kidogo. Umeelewa? Sasa maisha yote nimeishi, mimi nimeishi Buguruni. Tena sio Buguruni hii, sijui Malapa kwa Mnyamani. Umeelewa? Nimekaa Vingunguti. Pengine watu hujua hawajui, anakuona tu uko kwenye ndege umetulia, anaona da jamaa kulala huyu. Hayo maisha hao wanaona wao umeishi. Mimi nimeishi sana. Nimekaa Buguruni, nimekaa Vingunguti, maana nilimaliza wilaya zote. Umeelewa? Nimekaa Mwananyamala, nimekaa Ilala, kila sehemu yani naweza kusema alhamdulillah nimejifunza maisha yote unayojua. Umeelewa? Mimi marehemu mamangu alikuwa nikamwambia mama, mama namna kuku, anaenda kununua miguu ya kuku na vichwa. Anapika. Kwanza katika kitu ambacho nasemaga da Mungu at least mama ungemweka aone mwanae kidogo anafahamika na angekula hata jasho langu, lakini ndio hivyo mapenzi ya Mungu. Lakini nishaishi, nakumbuka mamangu alikuwa anafanya kazi Sabasaba, akanunua sufuria moja kubwa. Kwa hiyo shule nilikuwa nikienda shule primary, nakumbuka kabisa kwa kumbukumbu zangu, anaiweka sufuria kwenye jiko ya Mchina, ikipata moto anaifuta hivi ndo ananinyoshea, hatuna pasi. So nimeishi hayo maisha yote, umeelewa? Na nafikiri ni exclusive, hamna mtu sijawahi kuongea kokote. Kwa hiyo sometimes katika maisha kama umeenda uka upgrade ishi, umesha upgrade huku ulishaishi, huna sababu Ya kusema eti niendelee kupretend mimi maisha yangu ni haya, hapana bwana. Kama Mungu anakupa nafasi, ishi tu, kwa sababu huwezi kujua. Mimi leo unaongea vizuri, kesho uko mgonjwa kitandani.
Ommy Dimpoz, ebu taja list ya wasanii watatu unaowakubali hapa Bongo.
Ommy Dimpoz, Omari Nyembo.
Vipi kuhusu afya mshikaji? Umeonekana sehemu mbalimbali ukiwa unameza vidonge. Bado unaendelea na vidonge?
Ya, unajua bado mimi kumbuka nimeumwa almost mwaka mzima. Kwa hiyo hata nikisema nimepona sio kwamba ndo 100%. Bado naendelea bado na check up za hospitali. Kwa hiyo kuna vidonge ambavyo pengine nimepewa kwa maana vinakusaidia japo bwana, ukisikia hivi daktari anakuambia kabisa ukipata complication hizi jaribu kumeza hii, lakini si kila siku, japo ikitokea hivi. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinakuwa zinanisaidia japo napo kama kuna mushkeli kidogo nimepata na nini. Kwa hiyo
Ommy, back to your new project, You Are The Best. Nyimbo hii umeiandika kabla ya kuumwa au baada ya kuumwa? Na je, umeitoa kama dedication kwa mtu au imekuwaje mshikaji wangu?
You're the Best ni wimbo ambao umeandikwa na Tommy Flavour. Nimekuja naye. Yes. Huyu ndio mwandishi. Nafikiri mtapata nafasi na yeye mtamuuliza kidogo nini, lakini mwandishi mzuri, ameandika Yanje pia. Project nyingi zingine zinakuja. So si mwandishi tu, lakini pia ni artist. Anafanya kazi zake, na muda si mrefu mtasikia kuna kazi pia nimefanya naye, na kuna zingine project kubwa kubwa zinakuja, na mwenyewe atawaelezea pia zingine zipi alizowahi kuandika za wasanii pia wakubwa wa Tanzania. Kwa hiyo he's really talented, na kama tunavyosema tunaishi kwa kuinuana na tupeane nafasi, because mi naweza kuandika, lakini sometimes pia kama binadamu unahitaji kitu kingine kipya zaidi, because huwezi ukaa kila siku wewe una mawazo tu mapya, haiwezekani. Lazima kuna uchanganye kidogo ubongo, ufanyaje, kuna mwingine atakuja na kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba na idea yake. Kwa hiyo mara nyingi waga kwenye akija na idea, kuna nyingine yani akiniambia bwana, hii idea unaonaje? Nikiicheki naona sina cha kuchangia chochote, naambia na kama copy na kupaste. Lakini kwa nyingine sema okay, hii naona kama turekebisha hapa kidogo, labda hivi na hivi. Mbona tunarekebisha. Kwa hiyo ndio hivyo naishi, kwa sababu na mimi msanii na jicho langu. So ilivyo tuliandaa hiyo na ilivyokuja kwenye production, mimi mwenyewe nikafikiria nikaona, because Tommy pia ni producer, so hii kama We Are The Best aliproduce beats akaweka na vocal na kila kitu. Hata hiyo unasikia, ukisikia ile chorus girl you're the best, afu ina tururu tu, hiyo tururu aliifanya kwa mdomo, lakini akaiwekea kama effect fulani, so ime sound kama kinanda, huwezi kuipata kwenye kinanda cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ni ubunifu, ni talent, ushaelewa? So na mimi mwenyewe nikaweka mawazo, nasema acha niweke guitar, Spanish guitar, i sound kitu kingine, because nimefanya research. Unajua pia nao ukiwa kitandani unasikiliza kila siku, unawasikiliza wenzio, unasikiliza nini, unapata kuna vitu unaona vinajirudia kila siku, umeona kwenye cycle watu nyimbo zinavyotoka. Ni kwa hiyo unajaribu kuangalia okay, labda nije na kitu gani. Sometimes maisha ni kujaribu, unajua. Unaweza kuona kinaweza ikawa kitu kipya ukaogopa watu watakipokea, because I remember hata nilivyotoa Nai Nai wakati naingia kwenye muziki, watu zamani walikuwa wanakopi, yani unakuta watu wasanii wote kama wanaimba wanafanana, wanaangalia nani ka hit, kama ni MB Dogg tuimbe kama MB Dogg, kama Alikiba tuimbe kama Alikiba. Sasa hiyo ilikuwa mimi nikawa najaribu kufikiria na penya vipi, ndo muziki nao wa Kinigeria ulikuwa unaingia. Kwa nikajikuta nimechanganya flavor ya Kinigeria na bongo flavor, ndo ile ya nai nai haki ya Mungu wala ninakuzimia I was shy. Unaona? So hata nilipotoa mtu mmoja akaniambia, ah, wewe kumbe ni Mtanzania, leo alikuwa anashangaa. So ilikuwa ni ladha mpya imeimbwa kwa Kiswahili, lakini ina ubongo flavor, ina uniger. Kwa hiyo sometimes msanii lazima ufikirie nje ya box. Kwa hiyo niliona hata hii kwa hii project kama You Are The Best, nikasema tukiweka kama Spanish guitar hivi ita sound kitu fulani, mtu unaweza ukamconvince, hii intro ngoja nisikilize. Kwa hiyo najikuta ni nyimbo fulani sio ya vum, inaweza ikakuchukua taratibu. Unaona? Because hata mimi mwenyewe binafsi kama msanii nimeifanya, lakini Kupata yale maamuzi ya kuiona kama naweza kuitoa ili ni chukua taratibu. Hata watu wangu nilivyokuwa nawasikilizisha mwanzo hawakukubaliana nayo kwenye management. Sasa yaani unaona mtu bwana hii vipi? Yuko 50-50 kama amini, because ni kitu kipya. So sometimes kama msanii pia lazima uheshimu mawazo yako, anasema no, hii kitu itafanya. Kwa hiyo so far tuna 2 days, lakini naamini watu wameipenda.
Ommy Dimpoz umemficha sana shemeji mshikaji, hujamweka wazi kwa mashabiki zako. Kwa nini unafanya hivyo bro?
Mimi nafikiri ni utaratibu na maisha ambayo nimejijengea na watu ambao wamenizunguka. Because ukiangalia mfano kuna rafiki zangu wengine wa karibu ambao pengine nyie hamjui kama ni rafiki zangu. Mfano AYFA Mona. Nitakupa mfano FA ameoa, lakini baby mama wake alikuwa naye more than 10 years kabla amuoe, lakini hakuna sehemu ambayo alimuonyesha wala aliwahi kuonekana naye because aliamua ku keep it private. AY alikadhalika, watu wamekuja kumuona boom, kaoa tu, lakini hakuwahi ile sijui nini na nini, unaona. So sometimes pia ni maisha mazuri, naweza kusema kwa upande wangu yana, because sasa hivi tuko katika, najua mfumo umebadilika, tuko katika yale mambo ya kila mtu anajaribu kuonyesha wake ni nani, wake ni nani. Kwa hiyo inakupelekea unakuwa katika pressure, lakini siamini kama wasanii wote wanaulizwa, lakini kuna baadhi ya wasanii tu tumechaguliwa kwamba watu ambiwa lakini leo hii hapa anaweza akaja msanii mwingine wala swala la mahusiano muulize, lakini unaona kama huyu Ommy tushamweka katika kundi la watu hawa, sasa naye lazima atuambie naye mwanamke, unaona sasa. Ya, unajua kuna time nilikuwa najifeel kama sasa niongee, nizungumze na nini, lakini mazingira mengine yanakukuta magumu, unakutana na mtu naye anaanza pressure, lini unaniposti sasa, unaona do, yaani nawe kimbia, kumbe wewe naye ndo yale yale. Kwa tena unaona vipi tena? Umeelewa? Haya, juzi hata video kuna mtu ananiandikia kabisa kwenye comment, nimeumia sana, yani huyo mwanamke unavyoshoot naye hiyo video poa tu, lakini nitakusupport. Sasa niko katika ile hali do, kumbe kuna supporters wangu wengine wakiona hata huko kwenye mahusiano wanaumia, sasa nitapoteza mafans. Bora niendelee kukaa kimya. Umeelewa? Lakini itakapofika time, because siwezi kufanya kimya kimya, itabidi watu washerehekee wawepo, ndio itakuwa time imefika. Pangwa na Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe hata Ali aliniambia bwana mimi naoa, nikamwambia bwana hebu acha shughuli zako tuendelee kucheza draft. Naoa Mimi nikasubiria kweli bana, boom kaoa. Nikasema do after all years jamaa finally ameamua kuoa. Na hao ni watu, mfano mimi nimeingia kwenye Bongo Flava nimekuta Ali ana miaka kibao tayari star, sijui kina FA kina AY hao wote mastar siku nyingi, mengine more than 5 or 6 7 years, lakini ndo wamekuja kuoa juzi. Mi nani nijifanye na wai na mwai nani?
Ommy, muonekano wako kimavazi wa zamani na sasa ni tofauti. Hebu tuambie, kiatu chako cha gharama zaidi ni cha shingapi?
Kwanza mimi siangalii sana kwenye bei, mimi naangalia kwenye kitu. Yaani napenda kwa jicho langu linanitumaga kwenye hii shati nzuri, nafikiri nikivaa itanipendeza. Hicho ndo kitu cha kwanza naheshimu. Kwa hiyo siangalii sana. Unajua mtu mwingine anaweza akaniangalia mimi akahisi labda jamaa anavaa nguo za gharama sana. Si hivyo. But namshukuru Mungu amenijalia na good choice. Haijalishi nguo ya shilingi 2000 au ya milioni 1. Lakini naangalia zaidi kwenye choice. Na ndio maana mimi hata suit na vaa hizi zimeshonwa na hawa madesigner wetu tu wa Bongo. Lakini najua kwamba huyu jamaa atanishonea, ni nafsi yangu itaridhika kwamba da, huyu jamaa ameninani. Siangalie sijui labda niingie Gucci, suti inauzwa milioni 5. Familia yenyewe itakutenga. Watu wanadaiwa ada ukanunue suti la milioni 5. Kweli? Lakini naona kama okay. Kikubwa mtu anaweza akaja na suti yake ya milioni 20 hapo. Lakini wewe umevaa tu suti yako imegea kitambaa nini mashono kila kitu nini 250,000.
Alafu ukatoka ukamnyosha vizuri akawa kasimama hapo kama kamwagiwa maji. We huyo umechukua headline zote. Kwa hiyo ni ile kujipangilia. Umeona eh? So nikisema kiatu cha na kiatu sometime napita wale unakuta wale watu wa mitumba umekaa anapitisha viatu. Kama nimekipenda mimi nanunua. Na nabagi naye awe vipi bwana? Yaani wewe uniuzie hichi kiatu 15,000 wakati wewe umenunua 7,000 tu karumia acha mambo yako. Ah bwana wewe Dimpoz nini unalia sana basi nipe hata 10,000. Ah, nikipiga hesabu naona poa hapo sio mbaya, atengeneze faida hata 3,000. Ah poa eh. Unaona? Zamani ni kwa kweli najiliza sana, lakini sometime siku hizi hata mtu kama nimependa kitu cha mtumba naweza kukinunua hata kwa ile bei atakaoniambia mwanzo, kwa sababu kama anamsupport. Sichukulii kama labda jamaa ananichukulia vipi mimi ananipiga, ushaelewa? Naona kama da huyu jamaa anahangaika maskini, jua ni kama ana uwezo wa kumpa 15,000 20,000, si bageni naye. Nampa. Lakini zile zamani hela zenyewe za kuungaunga sometimes tutatoana jasho. Yaani nitahakikisha una faida buku. Ndio tuende sawa.
Sawa, kuna hilo viatu vya elfu eh.
Kwa hiyo na kiatu vya bei za chini kabisa ambazo ndio hizo nasema mtumba, lakini kiatu changu cha bei ya juu kabisa ni saa, unajua zile tena zawadi kidogo nini. Maki ujue ukiingia kwenye maduka mfano designers unakuta kiatu kinauzwa let's say kama labda umeingia duka UK. Mfano nitakupa mfano mmoja, kama Desemba nilivyotoka hospitali, nilivyotoka hospitali nilikuwa siruhusiwi kusafiri masaa mengi. Na ule mji ambao nilikuwa nimelazwa Dusseldorf Ujerumani ilikuwa ni 2 hours kutoka pale kwenda London. So at least UK hapo kuna watu wengi tutafahamiana. So nilienda kupumzika pale kwa ajili tena ya kukaa kwa siku kadhaa ili niweze kurudi nyumbani. So wakati niko pale kuna dada mmoja rafiki yangu kaniambia, bwana mimi umetoka maskini Desemba, basi hata nikununulie zawadi ya Desemba kidogo, Christmas nini, umetoka kuumwa nini. Ah, asante bwana. Tukaenda dukani, kuna kiatu kilikuwa kimetoka Dolce & Gabbana latest. Tukakicheki kiatu kile ni pound 1,000, ambapo pound 1,000 ukiileta bongo milioni 3. Kwanza mimi mwenyewe kama ningetaka kulazwa tena. Yaani kana mweza mara mbili mbili, kwa hiyo unalipa hii. Wewe vipi wewe unajua zile. Lakini ni zawadi, lakini na uhakika angenipa ile hela. Ah, angekuta nimejaza begi. Ningeingia zangu ku H&M. Ningechukua zile vya paundi 30 30 na hadi mtu ukimsalimia mambo nakupa kimoja.
Hivi BASATA siku za hivi karibuni limekuja na mkazo kwenu nyie wasanii. Sasa hivi tunaona mnatoa video zenye muonekano wa kimaadili, hatuoni wanawake wakiwa nusu utupu. Lakini ili kuupeleka mziki kimataifa ambako mziki umeonekana tofauti, hili la BASATA lina athiri vipi sanaa hii?
Kiukweli inategemea wewe focusing yako ni nini. Because mi kwa kitu nimejifunza, kuna wasanii wengi wakubwa kwa hapa Afrika ambao waliweza kupenya huko duniani na hawakuwa na hizo video ambazo tunazozisema. Kwa hiyo unajua nchi yetu ina utamaduni na ina taratibu zake na inazingatia mambo ya maadili tangia miaka ya nyuma. Umeona eh? Na mwisho wa siku sisi bado ni Waafrika. Umeona, tuna mila zetu na sisi ni Watanzania. Ni Watanzania pia tuna mila na desturi zetu. Kwa hiyo BASATA wakifanya kazi yao kama hizo kwa kuzingatia maadili, wana haki pia. Lakini walisema kwamba video nyingi za aina hiyo pia inatakiwa zichezwe baada ya muda fulani. Umeelewa? Nafikiri usiku huko kuanzia muda fulani ambao hata labda kwa ile wa kuchukulia watoto wamelala na nini. Lakini pia siku hizi kuna hii mifumo ya utandawazi saizi, mambo ya kidigitali haya yamefanya sasa hata kama ukimzuia mtu kwenye TV ataangalia kwenye simu. Lakini tu mimi kitu nachoweza kusema, sidhani kama kufanya labda video Ya bikini sijui nini ndio watu kuonekana hawajajistiri ndio itakufanya wewe uwe international. Sio kweli.
Hivi Ommy Dimpoz, personally, kibinafsi, yani wewe, ni kwenye nyakati zipi unamuongelea Diamond Platnumz na washikaji zako, yeye kama msanii mwenzako, na mlishawahi kufanya ngoma, mahusiano yenu yakoje?
Inategemea. Siwezi kusema make unaongelea labda kuna issue gani. Kama hamna kitu cha kuongelea sasa unaongelea nini? Kwa hiyo hatuna mahusiano mabaya. Mimi sina tatizo wala na sidhani kama yeye pia ana tatizo na mimi. Ni ile tu kwamba hatufanyi kazi kwa pamoja tuseme kama ilivyokuwa zamani, ni hivyo, lakini hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sidhani kama kutofanya kazi labda pamoja ndio kunaonyesha kama mna tatizo. Mimi sidhani kama ana tatizo na mimi na wala mimi sina tatizo na yeye.
Una mpango wa kufanya naye kazi labda?
Kama ikitokea kufanya tunaweza, haina shida.